Serikali inapania kuwasajili wakulima ili kupata pembejeo na uhamasisho vilivyo wa hali ya ukulima nchini. Akizungumza leo alipokuwa amekutana na maafisa wa kilimo katika mafunzo ya usajili huo kutoka kaunti, waziri wa kilimo Mithika Linturi amesema hatua hiyo itasaidia ili kujua idadi ya wakulima na kuwashughulikia vilivyo na pia kusaidia serikali kukabiliana na janga la njaa. Edwin John Mukora anatufungulia taarifa zetu.
Baa la janga la njaa linapoendelea kuwakumba zaidi ya Wakenya milioni 5 na maelfu ya mifugo wakiangamia, mpango huu wa serikali wa kuwasajili wakulima na mazao yao unanuia kuliwezesha taifa kujidumu kwa chakula cha kutosha na kupigana na janga la njaa limeloshuhudiwa kwa miaka mingi na pia kupunguza bei ya vyakula nchini.
Hii mpangilio tukiendelea namna hii, tutaweza kuwa na data ya maana ya umuhimu kusaidia nchi yetu, na serikali ikiendelea kutusaidia hivi kama ministry, we will make sure that we increase productivity and our country will be food and nutrition secure in the next 1 year 18 months, because I'm sure na ile mikakati tulionayo tutaanza kuzalisha chakula hivi karibuni cha kutosha.
Mpango huu pia utaiwezesha serikali katika kusambaza kwa mbolea ya ruzuku kwa wakulima katika kaunti zote ili kuepukana na masaibu yaliyotokea kwenye awamu ya kwanza ya mpango huo ambapo mbolea hiyo haikugawa kwa usawa na kukosa kuwafikia wakulima wote.
This TOT marks an important milestone in implementation of His Excellency the President's directive and commitment on commencement of fertilizer subsidy program. It marks an important watershed in the government's development priorities in ensuring increased production through provision of subsidized farm inputs, starting with the fertilizer subsidy program that will be rolling out from this month. Now, effective implementation of the fertilizer subsidy program requires concerted efforts by stakeholders through the whole government approach.
Ukulima ukiwa mojawapo wa nguzo za ugatuzi, maafisa wa kilimo kutoka kaunti zote 47 wamepata mafunzo yatakayowasaidia katika shughuli hii ya usajili, ambayo pia itajumuisha data ya aina na idadi ya mimea na mifugo, viwango vya uzalishaji na matumizi, na pia jumla ya ardhi inayotumika katika ukulima.
As TOTs, you are a select team that has been entrusted to start off this program. This training will equip you with the requisite knowledge and skills necessary for the program. You will be required to diligently transfer and cascade this knowledge to the other officers and stakeholders across the country.
In meeting the needs of our farmers and maximizing, with emphasis on the pledge of our president that we shall not be putting our subsidies in the areas of consumption, but in production.
Edwin John Mokora, LookUp TV.
Shukran sana Edwin John Mokora kwa taarifa.